Ujenzi wa nyumba ni kitu ambacho kinagharimu hata nusu ya maisha ya mtu. Watu wengi wazima wanajiona amani sana ikiwa wamejenga nyumba. Process inaanza na kununua kiwanja, lakini baadaye kuinua mjengo wako, lakini baadaye kupaua. Unapokuwa na nyumba ambayo imetimika, yani kwa kuwa na kiwanja, kuwa na jengo ambalo umepaua, ambalo unaishi na familia yako, basi ni furaha kubwa sana ya utu uzima. Vijana ambao wamewahi kuwa na nyumba wanafurahia sana. Wazee ambao wamechelewa lakini wakajenga, at least wanakuwa na amani. Watu ambao hawajengi, watu ambao hawajajenga nyumba ni watu ambao wanaonekana wa kupita tu na hawajafanya kitu cha muhimu, hata kama wamemiliki magari. Lakini kadhia kubwa ambayo inakuta wenye nyumba au nyumba ni mdudu huyu. Huyu mdudu anaweza akaharibu furaha yako yote ikiwa tu atagusa nyumbani kwako. Na kama umemuona, bora uhame nyumba. Na kutajia tu sifa zake. Kiingereza huyu mdudu bwana anaitwa longhorn beetle au woodbug. Wakati wadudu wa jamii yake wanacheza nje, yeye anapenda kukaa kwenye mapaa ya nyumba ya mtu kwa sababu tu anafata mbao. Yeye anachofanya ni kwamba anatoka msituni ambapo miti huwa inatolewa huko na wakataji, lakini inapokuja mjini miti hiyo inarandwa na kuwa mbao. Mbao hizo ndio ambazo zinatumika kupaua nyumba zetu. Sasa ikitokea mdudu huyu alitaga mayai ndani ya mbao zile, basi mayai yanaweza yakakaa pasipo kuanguliwa kwa muda mrefu mpaka miaka 3. Lakini unakuta yai hilo likitoa linatoa lava ambao ndo mfano wa mwanzo kabisa wa kiumbe huyu. Ukiona lava kama huyo, manake ni huyu huyu, lakini yupo katika stage ya makuaji. Hiyo ni hatua ya pili. Huyo lava anachofanya ni kula mbao. Unaweza ukasikia tu saundi ya nyumba yako ikitobolewa, yani unasikia paa linatobolewa. Kwa mtu ambaye hana ceiling board atasikia kwa uzuri, lakini kwa wewe ambaye huna ceiling board, basi ujiandae tu kwamba siku moja utakuta paa lako limezuliwa na upepo, alafu ukaachwa jua likikuchwea na mvua ikikunyeshea. Kisa tu mdudu huyu. Huyu lava anatafuna mbao, ndo chakula chake mpaka atakapokuwa. Akikuwa anatoka anakuwa mdudu huyu ambaye hushuka na kutafuta jike au dume wa kujamiana naye, kisha anaenda kutaga tena kwenye nyufa za mbao na kuweka mayai, ambao mayai pia yatatoa lava ambaye pia atatafuna mbao na kurudi. Saiko yake ni hiyo, ataharibu mbao mpaka kutakuwa na sehemu ambayo hamna mbao ya kutafuna tena. Mbao ambayo imetafunwa na mdudu huyu huwa imejaa unga katikati na huachia misumari, na hatimaye inakuwa rahisi kubomoka kwa njia yoyote. Hiyo ni mifano tu ya mbao ambayo imeshambuliwa vibaya na mdudu huyu. Kujua kama nyumba yako imeshambuliwa na wadudu hawa, utawaona tu wanaanza kushuka chini. Kama una ceiling board au gypsum unaweza usiwaone, lakini kama una paa la wazi utawaona wanashuka chini, hasa kwenye misimu kama hii ya mwezi wa 11, wa 10 mpaka wa 12. Huyu tunasema ni hatari zaidi kwa nyumba, kwa mapaa ya nyumba, kwa sababu hakuna njia ya kumtoa isipokuwa kuna njia ya kujikinga naye. Kwa bahati mbaya zaidi, mafundi wetu ambao sasa hivi wanatengeneza hizi mbao ambazo tunaenda kupaulia nyumba wamekuwa sio waaminifu. Wanasema wanatreat zile mbao kwa dawa ambayo tutaona pale wana mapipa yao wanaweka mbao, lakini mbao hizo dawa ile inakuwa imekuwa diluted sana. Lakini ukiachilia hilo, dawa ile wanaweka kwenye kiwango ambacho hakistahili, kwa kuwa mbao hupaswa kulazwa siku nzima, pengine masaa 24 au 12, lakini mbao zile wanazichovya tu na wengine wanazipaka tu ili kumfanya mteja aamini kuwa mbao zake zimewekewa dawa ya kuzuia wadudu. Pindi unapoenda kuiweka mbao ile kwenye nyumba yako, huyu mdudu ataingia tu, kwa sababu kuna sehemu ambayo mbao ile haijaloa vizuri, lakini baada ya muda tu dawa ile ambayo imepakwa tu juu huisha nguvu, hivyo mdudu huyu ataingia vizuri na kutafuna paa la nyumba yako. Ni habari mbaya sana Kuona nyumba ambayo umegharamia kwa mamilioni ya fedha ikihitaji tena ugharamie ili kupaua. Sasa dawa za zamani pengine zilikuwa nzuri kama ukiwa na oil chafu na hata wadudu walikuwa hawazitoboi. Na pia hiyo ni kinga madhubuti kwa mdudu huyu. Kama unajenga nyumba yako hivi sasa, kataa kabisa kuwekewa dawa hii mpya ambayo ina rangi ya kijani kijani ambayo mafundi wanasema wameiweka. Hii imeisha kutokea na imeisha kututokea sisi. Hii imesha watokea watu wengi sana. Bora upake oili chafu ili kumlinda mdudu huyo. Njia nyingine zote zitakugharimu mamilioni ya pesa.